Ni mwendelezo wa taarifa kuhusu tukio la ajali ya ndege ambalo limetokea huko Bukoba na kusababisha vifo vya Watanzania 19. Lakini katika tukio hilo anaibuka shujaa Majaliwa ambaye kwa sasa watu wamemuingiza katika vitabu vya kumbukumbu ya kwamba huyu ni shujaa wa taifa kutokana na kitendo chake cha ujasiri alichokionyesha cha kuzama ndani ya ziwa Victoria hadi kwenye tukio hilo la ajali ya ndege na kuwaokoa Tanzania wenzake 24. Hakuna aliyejua kama Majaliwa kwa sasa angetambulika kama shujaa, ila moyo na ujasiri wake ukamtuma kwenda kuwaokoa Tanzania wenzake. Wengi wameandika na kumsimulia na kumwelezea na kumpongeza kijana Majaliwa, huku serikali nayo ikimuunga mkono na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiagiza kwamba kijana huyu apatiwe ajira ndani ya jeshi la uokoaji. Haji Manara ni miongoni mwa Watanzania walioandika kupitia ukurasa wao wa Instagram juu ya kijana huyu Majaliwa. Ameandika afuatayo: huyu ni shujaa, ni mzalendo, ni binadamu halisi, ni jasiri, ni mtu muhimu katika jamii, anastahili kujengewa sanamu pembeni ya Lake Victoria. Anapaswa kupelekwa ndani ya bunge na kupata paredi rasmi ya kibunge. Septemba mosi imuorodheshe miongoni mwa heroes wa nchi hii. Usichukulie poa hata kidogo, zifikirie riski alizochukua. Amevuta mno kwa umri wake na jinsi alivyohambo. Tumpe heshima yake. Tuimbe ili tuwa-inspire wengine wawe mashujaa zaidi wa taifa hili. Hongera shujaa, hongera mwamba, hongera kamanda, hongera mwanamme. Siku moja nitaomba picha na wewe, nitengenezee frame. Wewe ni Majaliwa shujaa. Ameandika hivyo Haji Manara na kisha akaandika NB kwamba not but hata Instagram account ila kwa bongo soon. Huyo ni Haji Manara ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akimwelezea kijana Majaliwa ambaye ameokoa Tanzania 24 katika tukio la ajali ya ndege iliyosababisha vifo vya Tanzania 19 huko Bukoba, ambapo amesema ikiwezekana kijana huyu ajengewe sanamu pembeni ya Lake Victoria. Mimi naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Edwin TZA. Endelea ukanasi kwa taarifa zaidi juu ya mkasa wa tukio la ajali ya ndege.